Tumeambatana na watumishi wa hospitali pamoja na taasisi ya sayansi za afya ambayo tuko nao mahali pale. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kuwatangazia wanawake wa mkoa wa Tabora kufahamu huduma ambazo zinafanyika Nkinga hospitali ili ziweze kumwezesha mwanamke aweze kuwa mbunifu, lakini sio kuwa mbunifu na kuleta chachu ya maendeleo katika taifa letu. Huduma hizi ambazo tumezitangaza pamoja na huduma za kibingwa na huduma zingine, hospitali ya rufaa ya Nkinga inatoa huduma za fistula bure. Naomba tupige makofi wa kina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe halaiki hii iweze kuwatambua wanawake wote ambao wana matatizo ya fistula ili kuleta usawa wa kijinsia na kuongeza chachu ya maendeleo. Wafike hospitali ya rufaa ya Nkinga ili waweze kupata matibabu hayo ambayo ni bure kabisa, ikiwemo mpaka chakula na nauli. Jamani wanawake safi! Pamoja na huduma hizo, tunatoa matibabu ya kupima na kutoa huduma za awali za saratani ya mlango wa kizazi katika hospitali yetu. Lakini hospitali yetu imekuwa ni hospitali ambayo ni ya rufaa kwa kanda ya magharibi na kanda ya kati kwa kutoa huduma za watoto ambao wanazaliwa na matumbo wazi. Hawa ni watoto ambao wanapozaliwa katika vituo vyetu vya afya, wakati mwingine tunamwambia mama rudi nyumbani, hakuna cha kufanya, mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini tutumie nafasi hii kuwajulisha wanawake, unapomwona mama amepata mtoto matumbo yako wazi, huduma hizi zinapatikana hospitali ya rufaa Nkinga. Na kwa mwaka jana tulipata watoto ambao walikuwa ni 20, na kati ya wale watoto 20 watatu wamepona, na wale ambao hawakuweza kupona tatizo lilikuwa ni kuchelewa kufika hospitali kwa wakati, lakini pia ni yale matibabu ambayo ya kabla ya kumpa mtoto rufaa yalikosekana. Hospitali yetu inatoa huduma hizo kwa kuwatolea elimu katika vituo vyetu vya mkoa wa Tabora, lakini pia kuwawezesha wale ambao wanapata watoto waweze kuwaleta. Na nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwatangazia wananchi wa Tabora pamoja na wanawake, taasisi ya mifupa ya Moi kwa namna ya kipekee imeleta huduma za kibingwa, na kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yetu tutaanza kuzitoa Nkinga hospitali kuanzia tarehe 27. Naomba tupige makofi. Huduma hizi zitakuwa ni huduma za mishipa ya fahamu, watu wote wenye matatizo ya mgongo, watoto wenye matatizo ya nyonga, wakina mama tunafanya kazi tunachoka, magoti yanauma, migongo inauma. Niombe tutumie fursa hii wanawake kuweza kufika kupata huduma hizo, pamoja na wale watoto ambao wanazaliwa na vichwa maji ambao ni hydrocephalus kwa lugha ya kitaalamu. Wanawake oye! Amina sana.
Yagashiliki yenu.